Winnie, I love you very much and I'm here for you anytime. Nishaongea naye mara nyingi nikamwambia, I talk to her like every other time. Tunaongea and sio mwisho, tunapambana tu. Kama mara ya kwanza tulipigana na tukafika pale tulifika, hii pia nalo tutang'ang'ana tumalize hivyo hivyo. Na wale ambao hawajatuma mchango, hata kama ni shilingi 10, hata kama ni shilingi 20, it makes a difference. Hiyo 10 yako na 10 ya mwingine na 10 ya mwingine inafika 50. So hiyo hiyo kidogo ukiongeza kwa ile kidogo ya mwingine inasongeza.
Hello guys, what's up? It's a girl Faith Brandi kama kawa na kama vile ambavyo mnaona nimesimama kando ya mama yetu. Yani if you don't know this face, sijui nikwambieje jamani. I'm so much humbled to meet her today. I'm so much happy. I'm so much speechless. So guys, waweza kujua kwa nini ako hapa kwa ajili ya leo na je, mnamjua vizuri? Karibu sana mom.
Asante sana.
How are you?
I'm very fine.
Wow, we are here.
Yeah, tuko hapa.
Tell us.
Mimi naitwa Angie Magio and I'm here standing with my daughter Bwire. Kama mnajua tuliact na yeye kwa Sultana. She's been my friend, she's been like my daughter. She's been everything yani. She's my advisor, we talk, yani kila kitu yani. She's everything under one roof, naita hivyo yani.
How well do you know her? Because unajua sometimes you just act with someone but hamko so much into friendship. But of course the way you guys acted and everything, lazima you guys have an attachment.
Actually tukianza before we met on Sultana, we weren't even that close. Kwa tunajuana tu yani wasanii wasanii kuisha. Lakini when we got on Sultana, we worked together, we became very close. So she's my very close friend. Yeah.
Wow. I hope she shares a lot with you.
A lot. Yeah.
Wow, we are tuko hapa hivi kwa sababu ya mchango wake. As we all know, it's 7 good million na unajua venye ni ngumu, na sasa tunaona wasanii wengi sana wameweza kuja pamoja. What does that tell you?
It means kwamba she's loved. It means ana uhusiano mzuri na watu, hana madharau. Mimi sijaona mtu akikuwa na issue kama hivi alafu everyone comes together tumsaidie kuchanga. So it means kuna uhusiano mzuri sana na watu, na si Mombasa tu, but kila mahali. Yeah.
Yeah, and we remember when she opened up about this, it was also during when she was still acting. Labda nyinyi mlikuwa mnapata challenge yote when she was on set?
Tulipata challenges, yeah, lakini she was very strong. Haikumlemaza at any point ati yawe like she was down ama nini, hapana. She tried very hard. Kuna tu changes we had to make. Kwa mfano kama tulikuwa tuna shoot upstairs, we had to move the scenes zikuwe chini. Yeah, alafu pia kazi kwa tumpeleki mbio vile kwa sababu sometimes ilikuwa inabidi anaenda hizi sessions zake za chemo when we were shooting. So akimaliza shoot anapewa kama 2 days, akiregea kwa week kiasi, lakini she was very strong. Yeah.
Oh, wow. Na labda kwenye sekta ya usanii kwenyu mnamuonaje?
Kumwonaje kivipi yani?
Mnamuona nguvu yake iko vipi?
Nguvu yake ya kuact ama nguvu yake ya ku Oh, ni mtu anajiweza, anajituma.
Ye venye yuko.
She's a very good actress. I think ndio maana watu pia wanamjua sana, maana na kumpenda kwa sababu anafanya kazi yake vizuri na anaheshimu kazi, hachezei kazi. Alafu mnamwona she's multi talented, she can act, she can sing, she can bake, she can do karibu kila kitu. Nafikiri mshaona mpaka hizo mambo zake za kubake nini. So halali ategemei tu usanii peke yake, ni mtu ambaye ana talanta kila kona yani. Yeah, so ni mtu mzuri sana.
Wow. Tukiweza kuangalia there were some scenes pale hivyo mlikuwa mna act Sultana, labda kuna venye aliweza kufeel vibaya because man, in real person you're so good.
I think the first thing she knows kwamba it was just acting. Maanake hata kuna sometimes tunaambiwa mslap, we're not supposed to slap her, mkono inateleza na mslap. And then she's like, okay, asema, by the way umenijenga character so many times yani. Ilikuwa tu ni tu act hapo, tunakusana, tunavutana, after that tunaregea Angie na Winnie, tunapiga story, tunacheka, tunasahau kabisa.
Did acting in Sultana change you in any way?
Ah, in Sultana no, not really. Kwa sababu hizo roles I think kwa sababu zote nimezichukua kwamba ni acting.
Selina?
So huwa nikishamaliza kuact navua ile kofia ama ile crown ya acting naivua, nabakia kuwa Angie. So I think Angie is still the same person. Mpole, hana maneno, shy, ndo mimi huyu.
Beautiful.
Ah, nashukuru.
What next? Because after Sultana, people are really expecting to see you more on screen. Kuna nini?
Saa hizi niko kwa Zari. It's on GoTV, yeah.
Yeah.
So hapo ndo niko saa hizi.
Kwa hivyo watu waende wakawatch Zari kabisa.
Zari nakwambia GoTV channel number 3 and then Maisha Magic 163. Unapata Zari every Monday to Friday saa 2:30 usiku hadi saa 3 na dakika 20 hivi.
163. Being a celeb, si rahisi sana kupendwa mostly in Mombasa. Unajua si rahisi. Lazima upokelewe pale jiji kwanza.
Very hard.
How did that make you feel?
Kwenda Nairobi by the way, I think nimeona kama ni mlango umefunguka, so I'm hoping for the best. Manake sana sana wasanii wa Mombasa huwa I think Hatukubaliki sana Nairobi, tuseme hatutambuliki, si kukubalika but hatutambuliki sana. So I hope itakuwa mlango wa kufanya wasanii wengine pia waweze kupata nafasi kuja kuact Nairobi. Maanake mimi I had to move to Nairobi saa hizi kwa sababu ya hiyo kazi.
You are an international actress.
Amina.
We've been waiting to see you further, further than Kenya, East Africa.
Wacha tuombe Mungu.
Kuna deals ama umekataa deals?
Sijapata, lakini nikipata jamani muniombe, lakini nikipata nitashukuru, sitasua, nitaenda lazima.
Ehe.
So far nimeact tu Kenya, Tanzania, but I'm hoping for more pia.
You're hoping for more.
Yeah.
Okay, kabla basi tukimaliza, tell Dida something.
Dida, I love you very much. No, Winnie, I love you very much and I'm here for you anytime. Nishaongea naye mara nyingi nikamwambia I talk to her like every other time. Tunaongea and sio mwisho, tunapambana tu. Kama mara ya kwanza tulipigana na tukafika pale tulifika, hii pia nalo tutang'ang'ana tumalize hivyo hivyo. Na wale ambao hawajatuma mchango, hata kama ni shilingi 10, hata kama ni shilingi 20, it makes a difference. Hiyo 10 yako na 10 ya mwingine na 10 ya mwingine inafika 50. So hiyo hiyo kidogo ukiongeza kwa ile kidogo ya mwingine inasongeza hesabu. So watu wasiogope just because kuna pesa kidogo, hata shilingi 5 tuma, it makes a difference. Yes.
Thank you so much. Swali ya kipuzi tu. Watu wanasema wewe ni Mluya.
Kwani Waluya wako vipi jamani?
Ehe. Umepotea sana Coast.
Mimi ni Mluya kupotelea huko Mombasani.
Ehe, au sio? Mafans mmepata basi. Thank you so much, Angie. We really love what you're doing
Asante.
Dandi,
and take
Thank you very much.
swali moja.
okay.
Angie, kwako umekuwa ni msanii ambaye deal kwako haziishi, maanake ukitoka series hii unaenda series nyingine. Tumeona paka kuna series kule Tanzania pia ulikuwa unaigiza. Labda kwako ni luck ama ni uhusiano mzuri na producers ama kwako unaona ni talent. Labda unaweza kuzungumziaje?
Kwanza kabisa ni Mungu, alafu la pili pia talent, I would say. Alafu pia me I believe producers wao wanaongea. So kama mtu uko disciplined kwa set, trust you, utapata tu kazi kwingine. Lakini kama hauna discipline, it's so hard. So me I think producers, ile heshima ya kazi, unaheshimu kazi yako kwamba hii ndio inakupatia upato, inakufanya kila kitu. So ukiheshimu hiyo kazi yako, it's so easy kupata kazi nyingine. Yeah.
Na wale wanaosema wanataka as in, kwa nini hizo fursa ambazo wanapata hiyo wasipewe wasanii ambao wanachipukia? Kwako unazungumziaje?
Kuchipukia, kama wataenda auditions watapata, wasipoenda hawatapata. Maanake mimi pia naenda auditions, hata yenye nafanya sasa nilienda audition. Mimi sasa kaa nyumbani just because najua ati mimi niko na experience. Mimi audition yote nitaenda, hata kama ni mtu sijui, hata kama ni company sijui, I would go for that audition. Na hiyo ndio kitu watu huwa hawajui. Watu wanataka kuona audition ya Jiffy, ya AR, ya Multan peke yake. Hapana, kuna kampani zingine maybe ndio wanaanza, so usipoenda hautapata.
Utapata.
Tumeona soko la filamu sasa limehamia Nairobi. Maana mwanzo ilikuwa Mombasa, kampuni nyingi ziko huko, lakini sasa tumebaki na AR peke yake. Ukiona Jiffy wamehamia Nairobi. Labda unahisi kwamba kwa sasa labda Mombasa ndio soko letu limekufa ama unaonaje?
Mi sidhani kama soko limekufa, but I think producers hakuna wengi Mombasa. Kujitokeza wengi, wakijitokeza wakipeleka submissions zao, miracles zinaweza happen tukapata producers wengine mbali na wale ambao tumewazoea. Hata Jiffy si kuhamia, wamehamia, maanake si walikuwa Nairobi wakaja Mombasa, wameenda Nairobi tena, you never know, maybe next year watakuja Mombasa tena. Yeah.
Maybe ambia upcoming actors and actresses wale ambao wanasema life imeisha bado wanang'ang'ana.
Hakuna mwisho jamani, ni kung'ang'ana, kujitahidi. Maanake mi kama screen nimeanza sijui nikiwa how old, si kuanza kitambo. By 25 I wasn't acting on TV. You see. So I think tu ni vile maybe maua huwa hayachipuki the same time. Kuna wale ambao watachelewa, kuna late bloomers, kuna early bloomers. So maybe chance yako tu haijafika, lakini chance hutokea kwa kila mtu. Kama kweli una imani, imagine it will come, hiyo chance itakufikia lazima. Yeah.
Thank you so much, Angie, and we love what you're doing. Continue representing Mombasa. Twende mpaka Netflix.
Amina jamani.
I'll see you.
Ehe.